Hi guys, assalamu alaikum, karibuni sana Swahilimapishi. Leo tutaenda kupika visheti vya nazi na unaweka 2 cups of flour, vikombe viwili vya unga wa ngano, chumvi kidogo, iliki kidogo. Baada ya hapo unachanganya, unaweka na baking powder nusu kijiko au kijiko kidogo kile cha chai kabisa kidogo. Baada ya hapo unaanza kuchukua tui lako la nazi, unakandia kwenye unga wako. Una make sure unga unakuwa ni mgumu, sio mlaini kama ule wa chapati. Pia unaweka na kijiko kimoja cha siagi ambayo umeyeyusha. Kama huna siagi unatumia mafuta. Baada hapo unatengeneza doo mbili ama donge mbili na unaanza kusukuma. Saizi yake isiwe nzito sana wala isiwe nyepesi sana. Baada ya kusukuma utaanza kutengeneza shape. Shape ni jinsi unavyotaka wewe, lakini mimi napendelea shape hizi kwa sababu zinaonekana zinavutia. So unatengeneza shape unavyotaka wewe na unavyopenda. Unaweza kutengeneza duara, unaweza kutengeneza ile kama ya shanuo, wherever you like, wherever you want. Baada ya hapo utatengeneza na doo ya pili pia kwa shape unazozipenda wewe na unazozitaka wewe. Haitakiwi iumuke. Ukishamaliza kutengeneza tu hapo hapo unaweka mafuta, unaenda unachoma moja kwa moja, kwa sababu ikiumuka inakuwa inapoteza zile shape. Kwa hiyo utatengeneza shape unazozitaka mpaka utakapomaliza. Baada ya hapo unaweka frying pan yako kwenye jiko, una make sure mafuta yanakuwa na moto zaidi. Unaanza kuweka kisheti chako kimoja baada ya kingine, lakini pia unatakiwa uwe unageuza geuza upande mmoja na mwingine mpaka inatani inakuwa rangi ya brown. Utafanya hivyo mpaka unamaliza visheti vyote. Ukishamaliza unaviweka pembeni viweze kupoa. Baada ya kupoa utaanza kuandaa maandalizi mengine. Lazima uwe na maji kikombe kimoja pamoja na sukari kikombe kimoja. Utakoroga bila kustop mpaka itakapoanza kutoa povu na mpaka itakapoanza kushikana, kwa sababu ukistop shira yetu inaweza ikaharibika. So unaendelea kukoroga, unakoroga, povu itakuwa jingi, itakuwa povu jeupe. Unakoroga then utatest kwa kidole, ikianza kushikana kama hivyo inakuwa ni imeiva, shira yetu inakuwa rahisi kabisa. Baada ya hapo unachukua visheti vyetu ambavyo vimepoa, unaweka shira kwa juu na unaanza kuvirusha rusha kwa moto mdogo, moto mdogo sana mpaka vibadilike rangi, vinakuwa rangi nyeupe. Yes. Kama unavyoona unarusha rusha kidogo kidogo kwa moto wa chini sana, kwa sababu ukiweka moto mkali vinawahi kuungua, kwa sababu sukari ni rahisi sana kushika moto. So baada ya hapo utaendelea kurusha rusha kama unavyoona. Baada kama dakika 10 hivi au dakika 7 itatani rangi, itakuwa white. Ni nzuri sana, inavutia. Karibuni sana Swahilimapishi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare. Yes.